Wa Tanzania Mama Samia Suluhu anakabiliwa na kibarua kigumu cha kumteua naibu wake. Dini, jinsia na uhalisia kunradhi wake zikijitokeza katika siasa za kujaza pengo. Je, ni yepi anatarajiwa ama kumkumba rais huyo wa kwanza wa kike kanda ya Afrika Mashariki? Maumivu ya kichwa katika siku za hivi karibuni. Musa Sala ana kina cha ukweli huo.
Mimi Samia Suluhu Hassan.
Ni kiapo alichokila rais mpya wa Tanzania Mama Samia Suluhu mapema leo kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli Jumatano jioni. Kiapo hiki kikiashiria mwanzo mpya wa Tanzania.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Lakini Rais Samia anakabiliwa na kibarua kigumu cha kumteua naibu wake na kujaza nafasi aliyoacha. Huenda kazi ya kumteua naibu wake ikaonekana kuwa rahisi mno, lakini Samia ni mzaliwa wa kisiwa cha Zanzibar, na ili kugawa mamlaka ya uongozi wa taifa kwa usawa, mrithi wa kiti cha naibu rais anatarajiwa kutoka Tanzania bara. Kizungumkuti kingine kikiwa kigezo cha dini, Samia akiwa Muislamu sawa na waziri mkuu nchini humo Kassim Majaliwa, huku jinsia naibu wake pia ikiwekewa uzito zaidi kuzingatia usawa wa kijinsia uongozini.
Yes, there are those factors to take into account. The fact that she's from Zanzibar, she needs to pick somebody from the mainland. The fact that she's a Muslim does not necessarily mean that she has to pick somebody who is not a Muslim. If she finds a good, competent person from the mainland, whether that person is Muslim or not is another matter. Of course, it will be expected that she will pick a man, gender balance, but that doesn't, is not a requirement that it has to be a what? She can pick another woman.
Kizungumkuti kingine kikiwa kudhibiti msambao wa virusi vya korona nchini humo na kwenda kinyume na mtangulizi wake hayati Rais Magufuli aliyepuuza uwepo wa ugonjwa huo. Tayari Suluhu amewaagiza Watanzania kuvaa barakoa, picha zilizochipuka mitandaoni zikionyesha rais huyo pamoja na maafisa wa serikali wakivaa barakoa.
I honestly expect the vice president to change course completely. We cannot fight coronavirus on our own. We need our neighbors. We need our region. We need our continent to be with us. We need the world. Tanzania does not have the resources, does not have the expertise to deal with coronavirus on its own.
And the best thing is to wait, see how she handles issues. And she might surprise some people because of her approach. And I'm sure she's aware of some of those things that people are saying. She's aware of them.
Aidha, Rais Samia anatarajiwa kuboresha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na jirani zake uliodorora marehemu Magufuli alipokuwa madarakani. Upande wa upinzani ukiona uongozi wa Samia kama mwanya wa kufanya maridhiano ya kisiasa nchini humo.
We do expect that the relationship will grow for the better. So the approach to be taken by the new president will matter a lot on which direction, particularly the East African community, will take. And I do expect that she will take time to think about it. She has participated in some of these things. She knows where some of the problems are, the challenges. So how she will address those challenges will show what quality is in her.
We now have a possibility for national dialogue, for national reconciliation, for truth and justice to the hundreds, possibly thousands of victims of these 5 years.
Mama Samia ameapa kujitahidi kujaza pengo la Rais Magufuli, Watanzania wakitakiwa kudumisha umoja, serikali ikijipanga kwa mwanzo mpya wa rais wa kike.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.
Musa Salah, TV47.
Naomba uniruhusu kukupa